Bwana, kweli nimeamini bwana ya maisha. Unaweza ukaenda ukawa mkarimu afu baadaye unabadilika. Sawa bwana, unakuwa simba au unakuwa chui au unakuwa nyati. Unamwona huyu bwana? Huyu mtu kaja kununua gari anambadilisha aende sehemu nyingine. Huyu katokea Mlimani City, anawasema watu wa Mlimani City. Usiende kule utapewa gari bovu.
Kwanza kunigombanisha na watu bwana.
Sasa hivi anaanza kuwasema watu jamani, kabadilika.
Eh bwana.
Jamani, angalieni hela ilivyokuwa na nguvu.
Huyo kachanganyikiwa bwana.
Hela kweli mashetani. Huyu mtu alikuwepo hivi, mtu akija gari kama yeye hana, anamwambia tunaenda sehemu nyingine. Leo anambadilisha huyu mtu, usiende kokote. Na huyu mtu kwenye begi kajaza hela, anaambiwa usiende utapewa gari bovu, nisubirie mimi. Haya, huyu kweli wewe una meli Japani. Anamwongopea huyu mteja eti asubirie gari baada ya wiki 2. Wewe una meli. Una meli inaoleta magari.
Eh bwana. Huyo naye kashaanza kuchanganyikiwa huyo.
Una meli inaoleta magari. Brother, unapojisikia unanunua gari kokote, sawa bwana? Ni uwezo wako. Asikuweke pending matuta. Wewe unataka
Basi mpeleke kwa mwanao KFK basi.
kwa nani?
Kwa KFK.
Hayo ndio uliacha kwa Kasim KFK. Ngoja nikupeleke Magomeni kwa Kasim KFK. Ana magari alonyoka. Huyu ujue sasa hivi kashakuwa mtu wa matuta. Benki zinamwandama. Sitaji benki gani, lakini benki zinamwandama. Wewe muone size cheke ilivyokaa. Bado kuna muuza nguo anamwambia mzigo mpya umeingia, ndio hichi kisuruali. Ndio mzigo mpya huo. Eh bana, huyu mtu anaendeshwa kimaisha, anatuletea silo mbaki, kuna watu wanachukua kiulaini bro. Eh, kuna mtu kaja hapa na visuali vimembana kama mkono wa gita. Tajiri yako yupo, nikamwambia kuna nini? Nina mzigo mpya. Mimi nikakaa kimya, ndo nakuta kavaa hivi, ndo mzigo mpya huo. Huyu mtu huyu Mungu amweke sana ili tuone matarajio yake.